Hakuna nabii ana heshima kwao. Baadhi ya historia zilizopita, kila nabii alitumwa kwa familia yake. Kila mwanadamu ambaye ni Mungu alimtuma kuiokoa nchi yake, Mungu alimtuma. Musa alitumwa kwa wana wa Israeli kuwaokoa Egypt. Yesu huyu huyu alitumwa kuwaokoa hawa watu wana wa Israeli hawa watu, kuwaokoa, kuwaonyesha njia yenye imenyoka. Lakini hawa wote nakwambia walimpinga, walihitaji miujiza, walihitaji kuona miujiza. Lakini sasa ikiwa walimkataa, ikiwa sasa unaona ni kama nataka kujitafutia sifa, nataka kujitafutia nini, mimi sasa sitaki, mimi nataka mkongomani aliye na uwezo, aliyejiamini, anitafute. Akishamaliza nitafuta, aiokoe nchi yetu basi, yeye mwenyewe aiokoe. Hivyo tu ndio naomba sana, kwa sababu tuko wengi, tuko baadhi karibu ya milioni 100 karibu na 15. Hawa watu kuwaelewesha, hawa watu kuambia neno liingie kwa akili yao si rahisi. Kuna baadhi ya wakongomani hata hawana hata imani hata na nchi ya Kongo. Kuna baadhi ya wakongomani hata ukimweleza mambo ya Kongo anakuona kama wewe umechanganyikiwa, anakuona ni kama wewe ni mlevi, anakuona ni kama wewe una akili. Lakini ndugu zangu, kile kitu tunachokipuuza, tunachokidharau, tunakiona kepesi, hiyo ndo solution ya nchi yetu. Hakuna mkongomani aliye salama, uwe uko Ulaya, uko Canada, uko France, uko wapi, uko China, uko Russia, uko wapi, uko ndani ya Afrika, kwa nchi zingine, hakuna mahali amani iko ndani kwa mkongomani. Kwenu ni kwenu. Niliona hawa watumwa hawa Wanyamulenge wakiandamana huko Nairobi, wanahitaji ati haki yao, wanauawa huko ndani. Mwandamane, mlipewa ruhusa, mlikuwa kwa nchi yenu. Tunaelewa M23 wakipata majeraha wanakimbizwa Nairobi, hospitali inajiita Jomo Kenyatta, mnatibu huko. Sasa muendelee tu, sijui kama mtaendelea kutorokea huko ama mkikaa huko mnapatanga mko maisha mzuri kwa nchi za wenyewe, mkizurura zurura kushoto kulia, ambako mnaharibu nchi kwa sababu ya tamaa zenu. Muendelee. Mimi kwanza, baadhi ya chuki niliyozaliwa na nyinyi nayo sikukuwa nimeiona, kwa sababu niliambiwa kwamba nikiwa mdogo Mtusi ni mbaya. Nikiwa mdogo nimekaa nimekomaa na hiyo kitu, na niliyofunzwa hiyo kitu ni kwa sababu ya vita yenyewe kwa wenyewe mliofanya Rwanda. Na hakika nilijaribu kufuatilia, nimekuwa mkubwa nikafuatilia vyenye kulienda, nikapata yenyewe nyinyi Watusi mna roho chafu, mna roho mbaya, nyinyi si watu wa kukaribishwa. Sasa ikiwa sasa imefika mpaka sasa mimi mwenyewe nashuhudia kile mnachokifanya ndani ya nchi yetu, mnadhani nini? Baadhi yenu mmejificha kwa miaka mingi ndani ya Kongo, tunaona hakuna shida na nyinyi. Tulikuwa tunaangalia. Sasa kama mimi nilikuwa naangalianga, naangalia mtusi wanasema ni mbaya, kwanza usioe huko nini, hawa watu wako vibaya sana. Ukweli sikudanganywa, mzazi wangu hangenipea sumu mbaya akaniambia nyinyi wabaya. Aliniambia kitu ambayo ni ya maana na ni ya ukweli ambayo mimi mwenyewe nimeshuhudia. Sasa angalieni kile kitu mnafanya. Ni nyinyi mnatumika, ni nyinyi vibaraka. Hata wa baadhi ya wasio Watusi wanafanya hivyo, wanakuwa vibaraka, lakini wengine si kwa hiari yao. Wengine wanafanya kwa sababu ya shida za maisha, Wengine wanafanya kwa sababu tu ya kudanganywa, akili ndogo kabisa ya kutokuangalia negative. Wao wanakubali tu mambo ni positive. Haiwezekani. Sasa ndugu zangu, nawaomba kama mahali ulipo unajua mimi naweza kusaidia kuweka sauti na baadhi ya watu milioni 5 wakanisikiza ama wakanielewa, ndugu yangu, nakuomba nitafute, kwa sababu mnaona ni kama ni kutoa maoni tu yangu, lakini hiyo ni ukweli ambayo naisema. Tukae tukijua kwamba amani haitaletwa na mzungu, amani haitaletwa na mtu kutoka nje ya nchi ya Kongo. Amani italetwa na ambaye ni mtu mwenye anatoka ndani ya nchi ya Kongo. Na tuache kufuata wazungu tu kuendelea kuwaabudu. Ndugu zangu, mi nawaomba tu tuchunguze tu ukweli. Mi napoongea hivyo watu wananichukia sana sana Wakristo wa Kikongomani. Wewe nichukie, lakini si uweze utafute ukweli kuliko kunichukia bure. Mzungu mnaendelea kumwabudu ya nini eh? Mimi kweli naona ukweli uliopo 90% kwa 100% ya Biblia ambayo mnaisoma, mnaiabudu. Yesu huyo ambaye mnamwabudu, mnayemsema yeye ni Mungu aokoe maisha yenu, ni uongo. 90% ya Biblia ni uongo. 10% ya neno la Mwenyezi Mungu iko kwa Biblia ni ya ukweli, lakini 90% ni ya uongo. Juzi wenye wako na matelefoni za Android wenye wanapata mega, Mungu anawajalia mnapata mega. Hakika vita ya huko Israel na Amerika na wale Iran imewafunza nini na Lebanon? Mimi nilipenda ongelea hii vita ndani ya hii group, lakini hakuna mtu aliwahi penda nisikiza. Waliona ni kama nilikuwa nawaambia kwamba tujifunze kutoka kwa nchi zinazopigana vita zilizo na msimamo kama Iran, lakini watu wanajiuliza, huyu naye anasema vita ya Iran na Israel na Amerika inatuhusu nini? Niliongelea mwaka iliyopita vita ya Gaza ya Palestina na Israel. Watu wanaona sasa sisi tunahangaika na yetu wao kuliko tuwaambie yetu, unatuambia wenyewe. Sasa si mnaona saa hii mnaandamana, mnaangalia kwa ma stasio kwenda kutafuta essence, hakuna. Leo kesho asubuhi Trump anawaambia kwamba mlango ambayo inayosafirisha mafuta inafunguliwa, imefunguliwa, hakuna, haifunguliwi. Yaani kwani tunashinda, tunapigana vita zenye tuwai kujifunza hata kidogo. Tuliona mwanajeshi wa Israel ambao sasa nyinyi wa Kristo mjifunze hapo kwanza. Si wachochei, si wachukii. Hakuna kitu mbaya kama kujenga kwa imani potofu na mbaya. Alienda huko Lebanon akapata ambayo ni stati, ambayo tunaitwa stati ya huyo Yesu mnayemwabudu, akaibomoanisha, akaipiga mpaka shoka, mpaka ikakuwa kwa kila habari ilikuwa, hata ukienda wapi, TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, ilikuwa hiyo sanamu afuta kuangushwa. Hebu niambie sanamu ingine ilitolewa wapi ikaenda ikapelekwa hapo baada tu ya siku kadhaa, 3 4. Roma ambayo ni nchi ndogo zaidi duniani ambayo ni Vatican, hiyo kamuji ka Roma hapo ambayo inajitawala yenyewe, ilitengeneza tena sanamu kubwa ikapeleka huko haraka haraka, kwa sababu wale wa Lebanon wenye wamechanganyikiwa wasijaribu kutoa akili yao hapa. Ikiwa huyu ni Yesu amebonda hivi sanamu, mbona yeye hajajibu? Lakini msahau kwamba hiyo Biblia pia hiyo nasema 99 nini ambayo ni nonant pursa ni ya uongo.
Ndio imesema kwamba msimwabudu miungu ingine isipokuwa Mungu mwenyewe, lakini nyinyi mnaabudu sanamu ambao ni Katoliki. Katoliki ni dini yenye imeharibu nchi yetu ndani ya Kongo bara sana. Hiyo ndio imeharibu siasa ya nchi. Inaingia hizi makanisa zingine za uongo uongo za kuwa maskini. Ukiwa maskini unakuja kutafuta pesa kwa kuambia watu uongo na kuwadanganya kwamba unawatabiria, unawaponya. Zimefuata, lakini ni nini mkondo yao? Ni hiyo Biblia. Ingekuwa wao ni nyinyi Katoliki na wale maprotesta ma nini ma Témoins de Jehova, mungekuwa tu mnaabudu Mungu ama huyo Yesu wenu. Mbona mkatengeneza vitabu zenu tofauti tofauti na ni Mungu huyo ni mmoja? Kama nyinyi si wapotovu, kama nyinyi si watumwa wa Ibilisi, eh? Sasa hiyo sanamu ikarudishwa huko Lebanon, iko hata ukiangalia saa hii, ukienda mahali utaiona kwa YouTube, utafute information utazipata. Kwa nini sasa kama Yesu ni Myahudi alizaliwa huko Israel, mbona si Israel ilibeba sanamu? Mbona ni Roma inabeba sanamu kuwaonyesha Yesu wenu? Okay, naendelea kushinda hapo tu na kuabudu miungu yenu, lakini nawaambia tunatafuta ukweli, tuache kutuwekelea uongo kuwa ukweli. Kwanza kitu ya maana sana ni kuangalia mahali nchi yetu inafaa kuwa inatoka. Ni kwamba nimewaomba tu mtu mwenye ako na upendo kwa nchi yetu anitafute kipitia Komanda Eric ambaye ni mzalendo wa kweli, ambaye ni mkongomani anayeipenda nchi yetu, mtafute na kuomba tu kwa heshima zako.